Aha, kuna wengine hata kulia wajui. Haya, twende kulia, twende kushoto, twende kulia, twende kushoto, twende kulia. Ongeza spidi kidogo. Kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia. Ongeza tena na tena, afu muinue mshangilie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya! Hebu muinue mwenzako aliyekaa mahali ulipokaa, waweza simama tena. Haleluya! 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 Haleluya!
Tulia. Tulia, tulia. Hebu tulia tu, tulia. Hebu tulia tu. Naomba padi tu. Naomba padi tu. Hebu tulia. Hebu tulia. Hebu tulia. Hebu tulia, tulia tu. Ukiweza funika macho tu mahali ulipo. Hebu tulia tu mahali ulipo. Hebu anza kutafakari Mungu amekutendea mangapi. Tulia tu, tulia. Katika ile hali ya utulivu hiyo. Unajua shida ni kwamba hatuangalii mazingira ya Mungu katikati ya maisha yetu. Yesu anasema yeye ni pendo, na katika hilo tunaimarishwa, hilo pendo. Ndio maana tunaweza tukasema laiti kama Mungu angehesabu maovu yetu, ni nani angeweza kusimama katikati yetu? Ni nani angesimama? Kama Mungu angesimama, kama Mungu asingesimama upande wetu, ni nani angekuwa juu yetu? Yaani kama ingekuwa ni kwa namna gani vile Mungu angetuacha kutokana na madhaifu tulio nayo, tungekuwa kina nani sisi leo? Tungekuwa kina nani sisi leo? Tungekuwa kina nani sisi leo? Kama Mungu angehesabu maovu yetu, nina uhakika hapa hakuna ambaye angesimama. Hakuna ambaye angesimama, hakuna ambaye angesimama. Na anafanyika kuwa msaada kwetu kwa sababu yeye amezaliwa kuwa pendo. Yeye amefanyika kuwa pendo katikati ya maisha yetu. Na anasema hivi, pendo halihesabu mabaya, pendo halihesabu hatia za watu. Pendo linatazama ili kuimarisha ule ukuu wa Mungu katikati yetu.
Bwana hatuwezi kuuzuia. Ratiba ya Mungu hatuwezi kuizuia. Yesu tawala, Yesu tawala, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala, Yesu tawala, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala Bwana, Yesu tawala, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme,
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Si haikuwa ratiba, lakini ndani yangu nasikia kama kuna watu wanajisikia kuomba toba. Sijui ni kwa ajili ya nini, lakini kuomba tu toba. Tunaweza tukapita mbele tuje tuombe. Nasikia ndani yangu hicho kitu. Ni muda, yani nahangaika nacho ni kwa muda. Kama unahisi ndani yako kuna kitu hakiko sawa, unatamani kuomba toba, waweza pita tu mbele. Hii madhabahu ni kwa ajili yetu sisi, sio kwa ajili ya watu wengine.
Sauti ya Bwana inakuita unayesikia toba. Hatuwezi kumzuia Roho wa Mungu. Wakati wa Bwana ukifika, anayejisikia toba, kuna watu wanasukumwa kuomba toba mbele za Mungu. Karibuni. Mwambie Mungu, nimekuja, ni mwenye dhambi. Omba toba, unayesikia kuomba toba.
Naomba tuungane na wenzetu hawa kwenye toba. Sema, Bwana Yesu, ninaomba toba kwa jina la Yesu. Ninaomba toba kwa ajili yangu mwenyewe, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya mume wangu, kwa ajili ya mke wangu. Ee Mungu Baba, ninaomba toba. Ondoa uovu uliosimama mbele yangu kunishitaki kuwa mkosa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu unisafishe. Amen.
Mema, damu inanena mema, damu yake Bwana, damu ya Yesu, damu yake, damu inanena mema, damu yake, damu hiyo inanena mema, inanena, inanena mema.
Amen. Amen. Niombe utulivu kidogo. Sikutaka kusema jambo hili, sasa nasukuma niliseme. Naomba unisikilize. Siku ya kwanza amekuja mtu ndani, Mungu amempa maono. Hapa kanisani aliona pana mto unapita, lakini kulikuwa na wanaume wawili, wanaume kama sita, ni kama walikuwa wanakuja kwenye hii madhabahu, hawakueleweka walikuwa wanakuja kwa ajili ya nini. Mmoja akawa anafoka, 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 lakini ule mto uliendelea kuwasukuma na kuondoka nao. Anasema nilijitahidi kutazama zile sura za watu sita wale walikuwa ni wa kiume, nilishindwa kuwatambua. Mwingine amekuja wa pili akasema, mchungaji, nilikuja kwenye usingizi nikaota ndoto, wamekaa wanaume sita, wawili wanafoka sana, wanasema hivi, lazima tushinde. Anasema nilianza kuhangaika niwatambue, sikuwatambua. Huyu ni mtu mwingine. Akaja mtu wa tatu, anasema mchungaji, niliwaona kama mko maeneo ya Ikuti na mama mchungaji, pamelimwa kama shamba lenu, mko pale, alafu mnamshukuru Mungu kwa mazao yaliyoko pale shambani. Lakini wakainuka wanaume wawili, wengine hawa nilishindwa kuwafahamu, na hawa wawili nikang'ang'ana nao nizifahamu sura zao nikashindwa. Wakawa wanasema hata kama viatu vyako amechavaa, tunachafua mpaka viatu vyako. Wakawa wanahangaika kuchafua vile viatu ulivyovaa kukurushia matope, lakini alihangaika na wale wanaume, alishindwa kuwafahamu. Huyu wa juzi, siku tunaenda kwenye baraza, yeye anasema mchungaji, nimeota mna kikao. Wameinuka watu kwenye kikao kikali, wanasema maneno magumu sana sana sana. Kukatokea kama ugomvi. Akamfahamu mtu mmoja, akamtaja, akasema huyu alikuwa mkali sana, anapozungumza Roho wa Mungu akaniambia ni kimvuli huyu anayemsema kwenye baraza hata kuwepo na hata sema. Alafu yeye ananiambia hajui kama sikio ndo nina kikao cha baraza. Akasema kikao kilikuwa kigumu sana, lakini nimeambiwa jipe moyo, vita ni kubwa kwa sababu watu wanavuka, shetani hataki wavuke. Bwana Yesu asifiwe. Sikutaka kusema hiki. Mliokuwa kwenye baraza mnafahamu kikao kilivyokuwa kigumu, na ndio chenye ajenda hizi za kusema tuache hata maombi. Sasa kwa nini nimeamua kusema? Ndani kwangu wanapotubu hapa, nimesikia kwamba kuna mtu anasukuma humu ndani, omba toba kwa ajili ya mume wako. Yeye anaizuia ile sauti, na ndio maana nimesema hapa. Kama kuna mtu umesikia, sitaki kuja na sitaki watu wakufahamu, umesikia ndani kwako ulikuwa hapo wanapoomba toba, wewe ukuja hapa mbele, lakini ndani kulikuwa nakwambia omba toba kwa ajili ya mume wako. Mume wako ana hatari mbele, usipomnasua kuna hatari ya kubaki kuwa mjane. Wewe uliyeambiwa omba toba kwa ajili ya mume wako, ukiomba toba Mungu ana nafasi ya kumrehemu. Ukisikia Mungu amesema omba toba, Mungu akanikumbusha kuna mahali tulikuwa na huduma, nimewahi wahadisia wengine, tulikuwa na Elias. Mungu aliniambia mwambie yule mama aingie kuomba toba kwa ajili ya mume wake. Nikamwita mama, anza kuomba toba. Nilipoambiwa anza kuomba toba, nikaambiwa kanisa zima liingie kuomba, kuna hatari inakuja. Kumbe yule mwanaume yuko mbele, amekuja kupambana na madhabahu, na alimwambia mke wake, mimi napoingia kwenye ile semina, mchungaji amekiita hiki kichungaji. Niliwahi enda na kwaya yangu ya vijana kati, nilihudumu mahali huko. Tulipofanya ile huduma wakaniita mimi nirudi kwenye semina. Sitaki kukusema, vijana kati watafahamu. Nilipofanya ile huduma, yule baba aliposikia nani, ni mtu mkubwa kwenye ushirika, ni miongoni mwa kamati tendaji ya mchungaji, tena ni maarufu. Alimwambia mke wake, mimi kichungaji kisitaki watoto wangu, hata watoto wangu waende, ila wewe kwa kuwa mke wangu ni kelele, unaonekana una kiburi sana, nendaga. Mimi hii kichungaji hatuelewani. Mungu mama akasema, wewe hamuelewani na mchungaji, watu ametoka mbele, umewahi muona wapi? Kumbe yeye siku ile tumeenda na vijana kati alipata cha moto. Kwa akagundua sasa moto unakuja kwake. Bwana asifiwe. Miaka yake amemtesa mke wake akiwa pamoja na mama mkwe bila yeye kujua. Yule mama anasema nilikuwa naota kila siku kwenye ndoto wanakuja na mama mkwe na mume wangu. Kwa yeye aliamini kuwa wachawi wanaokwenda wanatumia sura ya mume wake, sio mume wake. Kumbe ni kweli. Lakini alichokuwa anashangaa akiingia kuomba kukemea usingizini, anasema mara nyingi nilikuwa namkuta yeye alishakimbia kitandani, ameroa yuko sebuleni. Nikawa nafikiri mwenzangu naye anaomba kwa ajili ya hii vita, kumbe ametandikwa toka chumbani ameenda sebuleni. Siku ile ndo Mungu anataka muonyeshe mume wake ni nani. Yule mama anapoingia kupiga magoti, nikasikia sauti naambia apande kwenye madhabahu ya Mungu ndo kwenye toba. Nikamuondoa pale, mimi nikashuka kuhubiria chini, yeye akaja madhabahu na kalala. Nikamwambia omba toba kwa kiwango unachoweza. Mume wako anaweza kaondoka usipoomba toba. Yule mama aliingia kwa mzigo ghafla. Mungu akiwa pale, Mungu akamletea maono. Sisi tunafikira omba toba, Mungu anamuonyesha mume wake jinsi alivyo na namna Mungu alivyomnusuru yule mama mpaka kifo cha mama mkwe. Alilia yule mama pale na kuomba toba asibaki kuwa mjane. Mimi ndipo nawaambia watu simameni kuomba. Elias anakumbuka. Nikaacha neno nasikia kama hivi mnavyomuona mtoto amehangaika sana. Mara ya kwanza amesimama hapa anaimba, Mungu Shida ipo kwenye kusikia. Hebu nikuulize, kwenye maisha yako unasikia vitu gani? Bahati mbaya watoto wa Mungu wengi wana tabia ya kusikia vitu vingi kutoka kwa adui na wakavitendea kazi kuliko vitu kutoka kwa Yesu. Sasa angalia, Mungu anasema unataka utoboe katika maisha yako. Ukitaka utoboe lazima uwekeze katika mambo matatu. La kwanza, kusikiliza sauti ya Mungu kwa bidii. Hilo ni jambo la kwanza. Unasikia nini kutoka kwenye madhabahu ya Mungu? Na ndio maana wengine leo anaweza kilichofanyika hapa, mwingine ana nafasi kabisa atakwenda kushitaki. Unajua kuna watu mimi nawachekaga sana. Mtu ni mzima anaondoka hapa anaenda kushitaki jimboni. Anasema yule ameharibu ibada. Yaani mimi nikwambie, kama yuko mtu amevuka kwa ajili ya hiyo ibada, hata unishitaki mpaka mbinguni, mimi nitalitukuza jina la Yesu. Unaenda kushitaki kwa wanadamu, watakusaidia nini? Viongozi wana nafasi yao. Nakwambia kabisa wana nafasi yao. Lakini na wao wasiposikia sauti ya Mungu kwa bidii, wanaweza wakachemka. Unajua mimi niwaambie, mmoja amenipigia simu nikiwa ofisi. Baba mchungaji anatoa taarifa ya mchungaji wake. Huyu mchungaji haeleweki huku, watu wanamsema vibaya. 1 2 3, 1 2 3, akasema hakujua kwamba mimi nina mambo mawili. Naweza nikakaa kwenye cheo nikapokea taarifa mbaya, nisimuulize Mungu na mimi nikawa miongoni mwa waliopotea. Bwana asifiwe. Mimi aliponiambia yaliniumiza, nikapiga magoti nikaingia kuomba. Mungu kuna nini? Ghafla Mungu akaanza kunipa picha yule mwanamke. Yote simfahamu sura. Nilipewa picha yake yote. Nilipopewa picha yake yote nikanyamaza, sikumjibu lolote. Baada ya siku kadhaa akatuma message tena. Alipotuma message aliingia kuomba. Nikasema Mungu mtetee mtumishi wako, kwa sababu najua kukusema. Maadamu umenipa picha huyu mwanamke, ninaomba hii taarifa isivuke kwa mwenyekiti wangu wala isijikaenda jimboni, kwa sababu kuna watu wanaweza wasikione hiki ninachokiona, ila nakushukuru mimi umenipa kuona. Nazuia hii taarifa ishie kwangu. Nilipoomba yale maombi, nazuia hii taarifa isiishie kwangu. Akaandika message, sasa ndo amemtukana, amemtungia uongo. Anapochukua jina la mchungaji, kumbe akatuma kwa mchungaji mhusika. Wow. Anagundua anataka kufuta, anairudisha kwangu, imeshamfikia mchungaji. Yesu ni mzuri. Amen. Yesu ni mzuri. Amen. Anasikia hata kuomba kwetu. Namshukuru Mungu alinisikia. Akang'ang'ana, akaamua sasa aifute ile message, aitume kwangu haraka haraka. Akaanza kupiga simu, mimi naziona, roho inaniambia usipokee hiyo simu. Baadaye alipochukua ile simu anataka kutuma, katuma kwa katibu wa ushirika. Wa! Hey, kamkuta katibu, katibu akapani. Huyu mama ana maana gani? Akaanza kuita wazee wenzake kabla hajafika kwa mchungaji. Mwangalie mtu anamwelezea hii barua hii message inaenda kwa katibu wa wilaya. Angalia alichoandika. Wakaanza kushangaa. Ha, wale wazee kwa nini wasikasirike? Wanakuja kumwinukia, kumkamata, yeye tuambie, mnisamee, pepo limenivamia. Mchungaji anashangaa. Mchungaji anasema na mimi ameshakosea kwangu hii hapa. Bwana Yesu asifiwe. Baraza likamuondoa vyeo vyote, likamfukuza Ukristo, likamwambia utarudi upya. Toba ya kwanza, kaombe toba kwa katibu wa wilaya. Uliko kunapeleka umbea. Ndio nakuja message, baba mtu, Bwana asifiwe. Yesu wa mbinguni anisamee mimi nimebeba pepo. Bwana asifiwe. Sikiliza, unaweza ukawa na nafasi, uwe makini, utasikia nini kutoka kwa watu. Hawa watu tunaowaongoza, usipomuuliza Mungu juu yao, unaweza ukaanguka kwa sababu ya uongozi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukasikia sauti.
Ikakupotosha. Unajua kuna kitu Mungu ananisemesha wiki mpaka nashindwa. Hata Ijumaa nilizungumza kwenye ibada. Kama sio Ijumaa ni Alhamisi. Nikaambia wamama mlioko humu kwenye ibada na waomba kuanzia leo. Kuanzia leo. Anzeni kujitegemea kwenye maisha yenu. Kuna wamama humu mume wake akienda faragha na yeye anaanza kwenda faragha. Akiacha fellowship na yeye mume wake anaacha fellowship. Mume wake akiacha ibada za asubuhi na yeye anaacha ibada za asubuhi. Mume wake akichochea na yeye anachochea. Kwa vyovyote huyu anasikiliza maneno ya mume wake, hasikilizi sauti ya Mungu hata siku hii moja. Hamjawahi waona wamama walichemka sana mume wake alipokuwa amechemka? Alipokwazwa kule na yeye akakwazwa. Bwana asifiwe. Mimi huwa namwambiaga mke wangu, mzigo wangu niachie mwenyewe. Mimi si ndo niliyeitika uchungaji, si ndio? Misumari namwambia wewe pigaga bata, ombaga kivyako. Huu mstari navuka, aliyeniita najua tavuka. Hakuniita hivi. Si unaanza kukonda kwa sababu mimi nashambuliwa. Wewe kulaga bata. Kila mmoja ataubeba msalaba wa kwake. Na mshukuru Mungu hajawahi achilia misalaba isiyo saizi ya mtu. Lakini ninachofundisha kwenye maisha yako unasikia nini? Kuna shida nyingi sana ya watu kusikia. Tuna watu wengi kanisani hawasikiaji neno la Mungu. Kuna watu wengi kanisani hawamsikiaji Mungu, wanamsikia Mwamahonje. Bwana asifiwe. Ili upate kujua, ndio maana unaweza ukashangaa katika neno lile linalosema Mwamahonje amemtukana, ametukana watu, amedharau, ana kiburi. Ndio lile lile kuna watu wanalia, anasema Mungu umeniona. Wewe unaona Mwamahonje anatukana watu, mwenzie anamwona Yesu amemvusha. Unaona nini ukija ibadani? Niwaomba Wakristo msishangae kusikia maneno mengi yanayoishambulia madhabahu. Ujuaje ndio Mungu anachosikia. Yule anachosikiaga madhabahuni. Wewe chapa mwendo na kile ulichopata. Bwana asifiwe. Kuna watu Mungu tumewanyima tu hawajawa na shuhuda. Hatujawaruhusu washuhudie. Hebu ngoja nimsimamishe baba. Yule Mroma yule wa Sumbawanga yuko wapi? Yule Mroma wa Sumbawanga alikuwa anaumwa mpaka ngozi inabadilika kama nyoka. Yuko wapi? Yuko wapi? Hebu msimamishe. Aha, kumbe amenyosha mkono. Angalia alivyotakata. Muulizeni sira aliyokuwa nayo. Alishakimbia na dini yake kwamba sitoki hapa. Alikuwa anaumwa mpaka ngozi inabadilika na kuwa kama nyoka. Hatujawapa ruhusa tu ya kuja kushuhudia. Lakini leo umwambie 1 2 3, anakuelewa? Hebu mshangilie Yesu kwa ajili ya huyu. Hakuwa hivi. Sogea hapa baba wakuone. Sogea, sogea mbele kidogo. Sogea mbele. Hakuwa hivi mnavyomuona, Yesu amemnawisha. Wewe mzee, Yesu mzuri mbaya? Sikiliza, kama sio mke wake aliyesema Yesu mzuri. Bwana asifiwe. Kuna watu wanavuka ila wewe huwezi kuona. Samahani mzee, sitaki ushuhuda wako, lakini unatosha vile vilivyotushuhudia. Huyu alikuwa anaumwa, alikuja nchi anageuka mpaka sura inakuwa kama nyoka na anakuwa na magamba ya nyoka. Lakini madhabahu ya Bwana imemtakasa. Imemwogesha. Nikiamua tuwasimamishe watu humu wanavyoshuhudia, tuwape nafasi, mtashangaa sana. Sasa sikiliza, unataka maisha yako yabadilike? Nakuuliza, unataka maisha yako yabadilike? Unasikia nini kutoka kwenye madhabahu ya Mungu? Naomba nikuonye, akisimama mtu yoyote kwenye madhabahu, hata kama ni mjomba wako ambaye hamsalimiani, elewaga Mungu amesimama. Umenielewa? Ukimtazama mjomba wako, Yesu atapita. Na nikwambie, Yesu anaweza kabisa mjomba wako na aje kuombea pepo lililokutesa miaka mingi.
Mimi kila mtu mnamuogopa. Mimi siwafichi. Kila mtu humu anasema nampenda Yesu huwa namuogopa. Na ndio maana mtu mimi akiniambia baba nimesukuma kusema hivi, najuaga Mungu anaweza akasema na mtu ambaye hata kwenye kanisa hili hawezi hata kufagia, hata cheo cha kufagia hawawezi kumpa. Na ndio maana anasema siri hii aliwanyima wenye hekima, aliwanyima matajiri, aliwanyima wenye hela. Siri hii imefunuliwa kwa maskini na wasio na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba, Biblia inasema jifunze kusikia sauti ya Mungu kwa bidii. Ukisikia, na mnakumbuka wiki iliyopita kuna maneno alikuwa anayazungumza mtumishi wa Mungu Mwakatwila. Ukikaa ovyo unajuaga kusikiliza watu. Kuna maneno alikuwa anazungumza, utafikiri anajua ajenda gani tunazojadili Iyunga. Utafikiri mimi nimekaa naye. Utafikiri kuna mtu amemhadisia. Mungu ataleta neno lako kwa ushahidi wa mtu wa kwanza. Atakuja wa pili, atakuja wa tatu. Ukiendelea kushupaza shingo yako, Biblia inasema itavunjika ghafla pap. Watumishi wa Mungu wengi wamekuja hapa wageni, wametuonya, Iyunga tulieni, Iyunga tulieni, ninyi ni lango, ninyi ni lango. Muwe makini sana kwa vitu vinavyoweza vikasababisha lango lisimtukuze Bwana. Lakini unasikia nini? Jambo la pili, ukisikia, Biblia inasema yatunza yale unayoyasikia kwenye kibao cha moyo wako. Ukisha yatunza, yafanyia bidii kuyafanya. Watu wengi wana nafasi ya kusikia, lakini uwezo wa kufanya kile walichosikia hawana. Mungu leo anakukumbusha, na ni Mungu amesema watu wa Iyunga wengi wanasikia ila hawana bidii ya kuyafanya yale wanayosikia, kwa sababu ya ule uzembe uzembe, mwisho adui analiondoa lile neno hata ulilolisikia. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie unasikiaga nini? Hasa ukija hapa, mwambie unasikiaga nini? Ni hatari sana kwenye maisha yako kumsikia Mwamahonje badala ya kumsikia Yesu. Ni hatari sana. Ni hatari sana. Najua kabisa kuna watu hapa hawasikii Yesu. Wana mimi nikipazia sauti tu sawa na sauti ya mtu aliyenilia nyikani. Unasikia nini kwenye maisha yako? Kuanzia leo anza kufanya bidii ya kile unachokisikia. Na ili uweze kufanya bidii, ondoka kwenye makundi, ondoka kwenye mob. Vijana wanasema mob psychology. Saikolojia ya makundi inaweza kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Unasikia nini kwenye maisha yako? Kuna wengine wanasikia hela, ana hela nzuri. Bwana asifiwe. Kuna wengine wanasikia mke wake, hata kija ibadani anawaza mke wake alivyo mzuri. Kuna wengine wakija ibadani anasikia mtoto wake jinsi alivyosoma na anatamani tungemleta hata hapa mbele tushuhudie kwamba mtoto wa huyu ndio msomi. Akiletewa kahela anaona yeye ndiye yeye. Mwingine anasikia cheo chake cha kuwa mchungaji. Mwingine anajisikia yeye ni yeye, akikemea mapepo yakitoka, ni Mungu. Unaona nini kwenye moyo wako? Kwenye kusikia kuna kuona. Mwambie jirani yako, kwenye kusikia kuna kuona pia. Ukisikia unaona nini? Watu wengi sio kwamba hawasikii, ila wanaposikia wanakiona nini katika kile wanachosikia. Ndipo tunapopotea.
Mwingine hawezi kusikia sauti ya Mungu. Akisikia sauti, akitazama, haioni ile sauti inatoka wapi. Anajua ni Mwamahonje, anaanza kumwona Mwamahonje. Na ndio maana unakuta kwenye kanisa wengine wanagawanyika. Saa hizi kuna watu wanawaita wa Mwamahonje, mimi sina mtu. Hata wewe unayejua ni wa kwangu umefeli. Mimi sinaga mtu. Nikikaa madhabahuni hapa hata ndoa sina, ni wa Yesu. Mimi ni wa nani? Kama ni ndoa tuzikute nyumbani. Hapa ni kwa Yesu. Hapa sina mke. Nikitoka hapa ndo nitakuwa baba wa watu. Hapa ni Yesu tu. Yesu akiniambia ombea mke wako nitamwita. Yesu akiniambia ombea mtoto wako nitamwita. Sitasema tumetoka naye nyumbani. Madhabahu ya Bwana inaweza kufungua macho kwa wakati na kwa dakika. Usije na mke wako kanisani. Njoo na Yesu. Sikiliza, si wakatazi kuongozana na wake zenu. Msije mkaninukuu vibaya. Hata kama mmeshikana mikono, ujuaje mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Kuku na mke wako. Oho, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Unajua kuna watu wameweka watoto wao mioyoni. Kuna watu wameweka wake zao mioyoni. Jifunze kumweka Yesu. Yesu akikaa ndani yako utaona. Nakwambia. Yesu akishuka kwenye ibada, macho yetu yatafunguka. Mimi ninachotamani kuona angalau kila mmoja akija ibadani, macho yake yao yanaona. Na nawaambia mtaona vingi, Yesu vinakuja. Mnaokasirika bado vinakuja. Huu ni mwanzo tu, huu ni mwanzo tu. Kuna vitu vitakuja hapa mpaka nyewe wenyewe Yuda mtasema, hivi ni kwetu au ni wapi? Kumbe hapa hapa Bwana ameshuka. Ukiona leo vijana wameanza kutabiri, Biblia inasema somaye na afahamu. Umewahi ona mchungaji amesimama kuhubiri, alafu kijana anamsimamisha mchungaji, simama, Bwana wa majeshi asema watu watubu. Huyo ndiye Bwana, tunanyamaza tunamsikiliza yeye. Ndio maana mimi nikatoka kule, nikaja kutubu na wenzangu. Kwani mimi niko salama? Sauti imesema anayesikia kutubu atubu. Mimi nibaki pale ndo Mungu eh. Na mimi nikajijia hapa hapa chini ya Mungu, na mimi nimekuja kwa wenzangu. Sisi ni wenye dhambi, turehemu. Mwingine amekaa kwenye kiti, kana na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Hebu waonyeshe mkono kidogo. Sikiliza mama yangu, sikiliza baba yangu. Swala la kuishi duniani kwako ni fumbo. Usijivunie kitu chochote ulicho nacho. Weka bidii kusikiliza sauti ya Mungu. Siku zako ni chache. Ni heri mwanzo mwema, heri mwisho mwema kuliko mwanzo mwema alafu kamaliza vibaya. Yaani kila unapopata nafasi ya kumtumikia Mungu, usiangalie jana ulikuweje. Na ninyi mnaowaheshimu watu acheni, mheshimuni Mungu. Unajua kuna watu wengine ni wajinga kabisa yani. Kila anachoambiwa be, kila anachoambiwa be, kila anachoambiwa be. Biblia inasema zipimeni na kuzijaribu hizo roho. Unajua. Yaani kuna watu hivi si tuko humo ibadani, akitoka hivi ulikuwa unamuelewa yule mchungaji? Ulikuwa unamuelewa? Alikuwa anamsema nani? Ni wewe, ni wewe. Ni wewe, ni wewe. Hey! Jamani parapanda. Jamani parapanda. Ati yule parapanda. Jamani Kumtafuta Mungu kwa bidii. Jifunze kusikiliza sauti ya Mungu kwa bidii. Hata unapokuja kanisani, mwambie Yesu, naenda kanisani, sitaki kusikiliza sauti za watu. Sitaki kusikiliza sauti ya mchungaji, nataka kukusikiliza wewe. Mwambie Yesu atafanya. Mwambie Yesu. Naomba wagonjwa waje, yule mgonjwa mliyemleta. Jamani parapanda. Jamani parapanda. Jamani parapanda. Jamani parapanda. Waliookoka wamekwenda, waliookoka wamekwenda. Mpigie Yesu makofi. Hiyo miungu migeni iliyokaa ndani, tunawaamuru mumwachie hiyo binti kwa damu ya Yesu. Wala usimchukulie kitu. Kwa hiyo unataka wanaumwa kila siku. Sisi tunataka atoke kwenye kituo unamletea kiti. Yuko wapi mgonjwa yule? Ajaje? Ajaje? Haya, simama kwa niaba yake. Mwanangu yule Subira yuko wapi? Subira, sogea. Subira yuko wapi? Ametoka. Yuko? Mwite aingie. Kama kuna mtu mwingine na wewe unajisikia afya yako haiko vizuri, natamani Bwana Yesu akuvushe pamoja na hao wanapovuka. Unaweza ukasogea madhabahuni kwa Mungu, tumuite Mungu kwa ajili yako. Kama afya yako haiko vizuri, sogea tumuite Mungu. Yaani wewe ukija madhabahuni semaga tu Yesu. Kama mtu hajasema toka 2006 leo anasema, wewe umeuma miaka miwili tu na kateje tamaa Bwana, umeshajua kumbe Mungu ana uwezo wa kufanya kwa muda mrefu. Kuna kabisa dawa ya makosa ya Hakuna Yusta Friza yuko wapi? Yusta Friza yupo ibadani hapa wayo? Na au natamka jina lake vibaya, jina lake gumu kweli kweli. Elias ndo nalijua vizuri. Anaitwa nani yule binti? Yusta. Hayupo. Hayupo. Naomba simama. Sioshwi dhambi zangu bila Ya Yesu inaingia ndani mwako. Kuna wengine mtafunguliwa tu tunapoimba hivi hivi, kwa sababu damu ya Yesu imebeba uhai. Damu ya Yesu imebeba nguvu ya ajabu. Ikiingia ndani mwako, kila kitu kinaondoka. Sioshwi dhambi zangu bila Ana shida ya kansa hapa? Kuna mtu ana shida ya kansa hapa? Naomba uje hapa. Kuna mtu ana shida ya kansa? Yesu amekuja kumponya, namuomba aje. Sijajua yuko wapi. Nyosha mkono kwa ajili ya huyu mama. Inua mkono, nyosha mkono kwa ajili ya huyu mama. Kwa damu ya Yesu tunaomba mtendee muujiza wako huyu mtumishi wako kwa jina la Yesu. Mahali palipoharibiwa rudishwa sasa. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Uwe mzima tangu sasa kwa damu ya